Lakini shani sio kugombana. Shani ni namna ya ule ugomvi unavyotokea na kuchukua nafasi katika jamii. Kuna mtu anagombana na mwenzake, anajua kwamba mimi ndiyo mkosa, na akajitahidi kutafuta njia ya kuweza kurekebisha kosa lake. Huyu tunamuita mtu mwenye insaf, mu'tadil, mtu muadilifu. Na tabia hii ni nadra sana, illa man rahima Allah. Ndio mshairi mmoja akasema, lau ansafa nnasu lastaraha alqadhi walabata kullu nnasi an akhihi radhi. Lau watu wangekuwa na insafu, mahakimu na majaji wangeenjoy. Lau ansafa nnasu lastaraha alqadhi, kama watu wangekuwa na insafu wangepumzika majaji wetu na mahakimu wetu na makadhi wetu na mamufti. Maana balaa zinazowafikia huko kwa sababu ya magomvi ya watu na kesi zilizokuwepo huko zingine ni za kushangaa. Lakini kitu kimoja tu kingekuwepo, hawa watu wasingepata kesi kama hizo ambazo hata Imam Shafi labda hakuzishuhudia katika uhai wake. Ingepatikana nini? Al-insaf, insafu na uadilifu, kwamba mtu anapokosa akatambua hapa mimi ndiyo mkosa, kwa sababu kuna baadhi ya watu wao ndio huwa wakosa, lakini bado wakawa wanang'ang'ania wakiwa wanajua kwamba mimi ndio mkosa, lakini sikubali hapa kujifanya mimi ndio nimekosa, sikubali, lazima mimi ndio niombwe radhi, lazima mtu aje apige goti mbele, japo mimi ndio mkosa, lakini si mimi ndio nilikuwa nikimpa mshahara, si mimi ndio nilikuwa, si mimi ndio kama mimi ndio mume, lazima aniombee radhi. Sasa kuna watu aina hiyo katika jamii yetu tunaishi nao na pengine tuko nao hapa msikitini. Anakosea watu, anagombana na watu, yeye anakuwa mkosa, lakini jambo la kurudi nyuma kukiri makosa yake, na dini inatuambia al-iqraru sayyidul adilla, mtu akikiri basi bwana wa ushahidi wote ni kukiri. Ile kukiri mtu kosa lake, hili ni jambo kubwa, lakini ni wachache wenye tabia hiyo. Lakini pia kuna wengine hufika kiwango kikubwa kwamba yeye amekosewa, yeye ndiye amekuwa victim katika hii issue, lakini bado yeye ndo anatafuta sulhu kwamba jamani, mimi nimekosana na ndugu yangu, hebu tupatanisheni. Aliyekosa yeye wala hana habari, aliyekosewa yeye ndo anakwenda mbio kutafuta sulhu, angalau yeye na ndugu yake huyu wasikae wakawa wamefungiana mdomo, hawasemeshani kwa sababu ya husuma. Kwa sababu Mtume anasema la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath, si halali kwa Muislamu kumhama ndugu yake akampa mgongo kwa muda wa siku tatu. Fayaltaqiyani, na mara nyingine hukutana hawa watu wawili waliogombana na kuhasimiana. Fayuridu hadha wa yuridu hadha, wakionana huyu anampa mgongo huyu na yule anampa mgongo mwingine, yani hawataki hata kuonana sura. Siku tatu zinapita na wakikutana hali ni hiyo. Lakini Mtume anasemaje? Wa khairuhum man badaa akhahu bisalam, mbora wa hawa wawili ni yule mwenye kukata utepe huu au ukuta huu kwa kuanza kumpa ndugu yake salamu.